Je, unafahamu maisha ya jamii za sokwe hasa mwenendo wa maisha yao katika hifadhi hushabihiana kwa takribani asilimia 90 na maisha ya binadamu? Sokwe anapatikana katika hifadhi tatu tu kati ya 16 nchini ambazo ni Gombe na Mahale mkoani Kigoma pamoja na Rubondo mkoani Mwanza. Jacob Ruvilo anatueleza zaidi akiwa Gombe.
Hapa ndiyo pointi ya kwanza katika manispaa Kigoma Ujiji, eneo la Kibirizi, ambapo kuanzia safari hapa kuelekea Gombe. Ni eneo la Kazinga ambako ndiko hifadhi ya taifa ya Gombe inakoanza, lakini pia ni kilomita 16 kutoka ilipo mjini hadi hapa, na nyuma yangu ndio lango kuu.
Umaarufu wa eneo hili huwezi kupataja bila kumzungumzia Dr. Jane Goodall, Mwingereza. Akaanza utafiti wake wa sokwe mtu, akatumia ndizi kwa sababu sokwe hawa wanapenda sana vyakula vyenye sukari. Akatengeneza jengo hili na hatimaye akaanza kuwalisha.
Mhifadhi wa Gombe Happiness Kiemi akatanabaisha suala la malezi ya mimba na mtoto kwa sokwe yanavyoshabihiana na binadamu.
Kwa mfano, akiwa na mtoto wake, mtoto mdogo hawezi kula majani aina yoyote zaidi ya kunyonya kwa muda wa miezi 6, kitu ambacho kinafanana na sisi binadamu. Lakini vile vile sokwe mtu anabeba mimba kwa muda wa miezi 8 na nusu. Binadamu anabeba mimba kwa muda wa miezi 9, kwa hiyo tunashabihiana.
Na hapa akaeleza utaratibu wa namna ya kumpata kiongozi mkuu kuongoza katika jamii ya sokwe.
Sisi tunachagua marais na wao wana marais wao vile vile pia hifadhini. Kwa hiyo wao huwa wanapigana, atakayeshinda na alianzisha ugomvi anateuliwa na kuwa ndio kiongozi wao. Na kiongozi anaheshimika kama viongozi wengine sisi tunavyowaheshimu. Hawezi kufanya kitu chochote, lazima yule kiongozi atoe amri. Kwa mfano, wakiwa wanaenda kukamata mnyama, kiongozi anatoa amri, wanaenda kukamata nyama.
Kwa hiyo ukija kumwangalia sokwe, yani unapata ile feeling ya kwamba unamwangalia binadamu mwenzako, kuanzia kwa jinsi ambavyo wanalea watoto wao, kwa jinsi ambavyo wanashirikiana. Kwa mfano wale ndugu ambao unakuta ni wa familia moja, labda unakuta ni mama na mtoto na wadogo zake wanavyoshirikiana katika malezi.
George Greer ni mtalii raia wa Marekani. Anaeleza kufurahishwa na vivutio katika hifadhi ya Gombe, lakini zaidi ni historia ya sokwe japo hakumuona.
Unfortunately today we didn't see
Ni bahati mbaya leo hatukufanikiwa kumwona sokwe kutokana na mvua. Hata hivyo, tumewaona ndege na vipepeo wengi wanaovutia, na hilo limetufanya turidhike licha ya kutowaona sokwe.
Dominic Tarimo, kaimu hifadhi mkuu, amezungumzia mapambano dhidi ya majangili kuwalinda sokwe hao adimu pamoja na wanyama wengine.
Mwanzoni mwa miaka ya 90 tulikuwa na wastani wa matukio 30 kwa mwaka, lakini kuanzia miaka 2010 kwa sasa tunapata angalau matukio mawili kwa mwaka.
Huyo ndiyo sokwe anayepatikana pia katika hifadhi za Mahale na Rubondo ya Mwanza. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.